Things.
My God, man.
Nilikuwa naanika pampers ya mtoto namvalisha tena. And when I had everything, in fact mimi Mungu anaponiita nilikuwa nimetoka kununua jeep. Nilikuwa nimetoka kununua nyumba Dodoma. That God called me.
Oh God.
Naendesha jeep, inafika hatua kuna siku sina mafuta, nikamwambia Yesu, kama utashusha mafuta kutoka mbinguni ila nitafika na hili gari. Mtoto ana pampers, mtoto anaumwa. Nakumbuka nimeenda Dubai the last time, mtoto anaumwa Dubai, kumpeleka mtu ni very expensive. Nimeacha kila kitu kwa ajili ya Kristo. Lakini trust me, it's worth it. It worth it. Following God is worth it. Nilipita nikapitishwa kwa ajili ya utukufu wa Kristo. That's why today I'm standing and say Jesus is real. Ni wewe una mahusiano na Kristo binafsi. Ukikutana na Yesu binafsi atabadilisha maisha yako. Mimi nilikutana na Yesu. I've seen my life. Niko chuo. Na mume wangu nilivyomkabidhi kila kitu, aliacha kunipa hata 100.
Lazima anaona kama anaona kama umekataa kile.
Yes, nikamwambia na yuko sahihi kabisa. Nashukuru kwa sababu aliruhusu mimi nijifunze. Sometimes Mungu anaruhusu mambo hayo yatokee, sio wale watu ni wabaya, ni anatufundisha sisi. Kwa hiyo unavyoona mtu asapoti huduma yako usikasirike. As long as you are serving God truly, ni Mungu ameruhusu ili akupeleke level nyingine ya kumtegemea yeye 100%.
Maseka na Asante.
Maana ukiwa na fedha unahisi kama mimi niko kwenye utumishi hapa kwa sababu nina fedha, lakini kumbe tuko kwa sababu ya utukufu wa Kristo na kusudi.
Very true. Na kusudi. Reko
Because sometimes we have to allow kusudi la Mungu litembee na sisi, even though that it's not good, but it worth it.
Embu tell me, so what happened, my baby?
So when I give everything to my husband, he stopped giving me anything. When I told my husband, unajua mimi na mtoto mchanga, kwa sababu Mungu alivyoniita nilikuwa na mtoto wangu mchanga. Mchanga kabisa. Akaniambia, you have to beg me. Wewe ndio uliyeleta hivi vitu. I told him I'll never beg you until I die.
Yeah. Reko masampa.
Because Jesus called me. In fact, you are the one who's going to beg me.
Sheka maseka na
And that time sina hata 100. Nikamwambia mume wangu, ukikumbuka ukinipa hela nitapokea, lakini sitokuja kuomba kwa sababu you know you are my husband and I love you so much.
Yes.
You know you are the father. And if you don't provide, it's okay. It means God allowed it.
Bye.
And he stopped it, give me.
Asante Mungu. Shaka.
Trust me, Mungu alinishangaza.
Ehe.
So.